Kwa majina naitwa Justin Jackson Samuel Mbelwa, ni mwanakikundi wa SYE na niko kama media officer. Leo tumepata nafasi kuja kutembelea kituo cha Nuru Orphan Center na tuko hapa kwa ajili ya kutoa msaada kama wanakikundi. Napenda kumkaribisha mwenzangu aseme jina.
Ya, kwa majina naitwa Mohamed Ismail, pia ni mwanakikundi wa Sanaa Yangu Entertainment, lakini pia ni msimamizi mkuu wa kikundi cha Sanaa Yangu Entertainment. Tuko hapa kwa pamoja tukiwa na wanachuo wenzetu wa chuo cha MUST University, tukiwa tumekuja kuwatembelea vijana ama wenzetu ambao wamekosa mazingira ambayo si mazuri katika mitaa ya barabarani.
Hivyo basi tunakaribishwa kama ndugu, jamaa na rafiki kwa chochote tutakachoguswa kuchangia kwa siku yoyote ile pale na tuweze kwenda kufanikisha jambo kwa pamoja. Tunashukuru sana.
Asante sana.
Nyumbani kwake nitafika, mbinguni juu, kwake nitashangilia nifikapo nyumbani. Nipitie njia ya maji mengi, tatuliza wimbi linisongapo, njia ya miiba nikiwa naye, kwake nitashangilia nifikapo nyumbani. Ndiye Yesu mwema, ni kimbilio kwenye majaribu yatupatayo, atanichukua nishapo mwendo, kwake nitashangilia nifikapo nyumbani, kwake nitashangilia nifikapo nyumbani.
Huko ndo ABC eh?
Wanapata muda wa kusoma kwa ziada?
Wanapata.
Kwa vitabu wanaletewa au wanakuwa navyo?
Ila vitabu ndio hawana.
Tunaingia okay, it us as SYE Club. Tuko hapa kwa ajili ya kufanya show love kwa watoto ya tunazidi kuzunguka.
Wakaanza kuongea utanishtua. Msimamizi mkuu mahali hapa. Karibuni. Na wenzangu mnatokea wapi?
Natokea Shoo mzee, kwa niaba ya wanafunzi wenzangu.
Au bwana wa safari.
Salama, nashukuru Mungu.
Ndio.
Sisi hapa tuliokuwepo mbele yako ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, na ni watu wa kozi tofauti tofauti. Kwa hiyo tumekuja hapa katika kituo chenu kama kuwafariji wenzetu, watoto wenzetu kwa sababu ya changamoto ambazo wanapitia. Kama chochote ambacho Mungu anatusaidia tuweze kumpa msaada.
Na japo pale tumejumuisha tumesema ni yatima, lakini tumeenda mbali zaidi, tunalea Hata wale ambao wametelekezwa au wametupwa. Na sehemu kubwa sisi tunajikita kulea watoto wadogo au wachanga. Sisi tuko tayari kulea kutoka mtoto akiwa na mwaka 0, yaani aliyetoka kuzaliwa mpaka angalau miaka 2.5. Ndipo tunapotarajia kwamba kwa kanuni yetu mtoto achukuliwe au aasiliwe akaishi mahali pengine au akalelewa na mtu mwingine. Labda kwa bahati mbaya tu kwamba wanaoasiliwa ni wachache, wanaobaki ni wengi. Ndio maana mnakuta bado tunakuwa na watoto wengi. Mpaka sasa watoto 26, lakini wachanga ni wachache. Na maana yake hao wengine wakubwa ambao wametakiwa wameshachukuliwa. Lakini kufuata kanuni kutoka miaka 2.5 wachukuliwe wakaishi kwenye jumuiya au kwenye jamii nyingine huko nje. Na kihistoria kwa ufupi tu, tulianza huduma hii ya kulea mwaka 98, lakini wakati ule tulikuwa tuna mabweni, tuna jengo, tulikuwa tunalelea nyumbani. Na wakati tulianza na watoto wakubwa, tulichokuwa tunafanya wakati tulikuwa tunachukua huko mtaani wale ambao ni yatima tunakaa nao. Lakini tukakuta kwamba tumeenda nje ya lengo. Lengo letu ni hawa wachanga. Kwa hiyo tukasema hapana, warudi wakaenda kukaa na jamii zao, tuwachukue hawa ambao hawana mlezi kabisa. Kwa 2005 tukaweza kufanikiwa kujenga jengo la kwanza. Kwa hiyo utaratibu tukabadilika, ndio tukaanza kulea watoto wachanga tukitumia bweni hilo. Na nadhani mngeingia lile bweni mtakuta kuna vi apartment fulani vimekatwa na kuna vitanda vidogo vidogo kwa ajili ya watoto wachanga, na ndio hasa tulipoanzia. Lakini kadiri muda ulivyokwenda, tulipokosa watu wa kuasili, tukalazimika kuanza kufikiria jambo jipya kwamba lazima tuwe na mabweni, au wakikua tutaweka wapi? Ndipo tukafanikiwa kwa msaada wa Japan kujenga mabweni matatu mengine haya, ambao sasa moja nadhani sijui imetokea la wavulana au wasichana sijajua. Okay, imetokea la wasichana. Kwa hiyo tukapata ile jengo wasichana, la wavulana, na hili kutokana na ule na ombi letu walituzidisha sisi, tuliomba mabweni mawili lakini wakaturuhusu tujenge mabweni matatu. Wao wakakonsida na ile tena watoto wachanga, wakifuta kabisa kama lile lingine halipo. Lakini bado sisi tumeenda kulitumia lile wachanga, na baada yake sisi tumebadilisha na kulitumia kama sehemu ya chakula na mapumziko kama haya, na hata kama kuna misherehe tunafanyia mahali kama hapa. Kwa 2005 tukafanya, no, 2011 tukafanikiwa kujenga mengine ambayo ndio sasa tunaenda kuyatumia. Na kwa ujumla tuna watoto ambao wengi sasa wapo shule. Kama watatu wako darasa la 7, 5 mpaka chekechea. Na sasa naona wako dogo kabisa ambao ndio tunao. Kingine.
Shukuru sana tumefika katika kituo cha Nuru Orphan Center na niko na dada hapa hivi. Kuna baadhi ya maswali ambayo tungependa kushare kama wanachuo ambao tumeweza kufika hapa hivi. Dada wa saizi, kwa majina sijui
Naitwa Mariam Njera, nasoma Civil 6.
kama mlivyosikia kwa majina yake anaitwa Mariam na
Mariam A. Njera, Civil 6.
sasa tumeweza kufika hapa na tukapata baadhi ya maelekezo. Ni changamoto ambazo umezisikia wewe zimekugusa kinamna gani,
Kwa mimi nimeguswa na changamoto kwanza, nikiangalia idadi ya watoto ni wengi, afu wahudumu ni wachache. Kama tunavyojua ni mtu mmoja kwanza kuwahudumia watoto wawili ni kazi. Ukiangalia watoto ni 26, afu wahudumu wapo watano.
na kitu gani ambacho unaweza kuishauri jamii au watu ambao wanakusikiliza wafanye, au nini ambacho kinatakiwa, kitu ambacho unaweza kuishauri serikali yani ifanye, kwa sababu tumeona kama kuna watoto walemavu wenyewe uwezekano wa kupata elimu inaonekana ni mdogo sana. Kwa hiyo unaweza nini ukaiambia serikali au unaishauri jamii ifanye?
Kwa kawaida yani walemavu tuseme ni sio kwamba ni hawa tu, wapo wengi, na tukiangalia kuna watu ambao wamesomea zaidi kuhusu nani hao. Mtu anaweza akaja akamfundisha mtoto siku mbili akaelewa, tofauti na yule mwingine ambaye hana uzoefu, tunasema eti mtu tu akaja. Kwa hiyo serikali ingekuwa inatembelea vituo kama hivi na kuona changamoto kama hizi, wanaweza wakatatua zaidi. Yaani sio kitu ambacho kinashindikana, ni kinawezekana.
Ya, tupo pamoja katika kituo cha Nuru Orphans. Tuko hapa na bro, tunataka kuongea mambo mawili matatu ambayo tumeyaona katika kituo hichi na namna gani ya kuyasolve hayo mambo. Bro, kwanza kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Fabian Joseph.
Fabian Joseph, unajisikiaje kuwepo maeneo haya?
Namshukuru Mungu nimefika sehemu salama na sikufikiri kama ingekuwa swala kubwa namna hii, lakini nimependa pia watu wamejitoa kwa moyo wote.
Sawa sawa. Ya, kama mwanachuo unavyojiona na umefika hapo, umekutana na changamoto nyingi ambazo umezisikia, Je, ni changamoto gani ambazo unaziona zimekugusa zaidi na unatamani zipate utatuzi, na utatuzi gani ambao unaona vizuri zaidi ukafanyika katika maeneo kama haya?
Kwanza ni kuhusu taaluma ya wanafunzi, karibu wote ni wanafunzi, lakini ninapata ukakasi kidogo kuona mtindo ambao wakishatoka shule wanakutana na mwalimu mmoja au walimu wawili, lakini wanafunzi 26. Kuwafundisha wanafunzi 26 walimu wawili kama tuition ni kitu kigumu, kitu ambacho kwenye familia za kawaida watu wanapata fursa ya kupata elimu baada ya shule, lakini kwa hawa imekuwa ngumu. Lakini swala la pili, mtindo wao wa maisha ya kila siku hauwaruhusu sana kuchanganyika na watu wengine. Kwa hiyo ninafikiri ni tatizo la kisaikolojia litatengenezeka baadaye kama tusipoliwahi sasa.
Okay, unaona ni ushauri gani ambao unaweza ukautoa kwa serikali na watu wa nje ambao wako nje ya hapa, wana uwezo fulani, wanaweza wakaja kutoa semina na vitu kama hivyo, na ushauri gani kwa watu wa nje ambao wanaweza wakaja maeneo kama haya?
Moja, nisingetamani watu wafanye kwa sababu ni tukio maalum kama sikukuu au ni shughuli fulani. Uwe utaratibu wa kawaida wa kujitolea kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo kwa kila mwanajamii alipaswa kuwa na wajibu huo, au tunapaswa kuwa na wajibu huo hata sasa. Lakini pia kwa viongozi wetu, watu wa sera pamoja na wasimamizi wa hizo sera, wanao wajibu mkubwa wa kufuatilia maendeleo ya vituo hivi. Kuna wakati wanapitia changamoto, watu hawaji kujitolea. Nafikiri ingekuwa swala la msingi zaidi kama tungefanikiwa kwenye hayo mawili.
Nashukuru sana bro kwa muda wako. Nashukuru sana kwa muda
Ya, tukiwa bado tuko katika kituo cha Nuru Orphan Center, tunamwona dada pembeni hapa hivi, tunataka tufanye naye mahojiano kidogo kama ilivyokuwa ada na kawaida yetu. Ya, hivyo basi mambo, take your time tunapoenda kumhoji dada na atoe maoni yake pamoja na changamoto alizoziona na vitu ambavyo anaweza kuishauri jamii au pamoja na serikali. Ya.
Dada, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima kabisa. Samahani, unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Unaitwa Esther. Jina zuri sana pia hilo. Ya, samahani dada, umekuja maeneo haya katika kituo cha Nuru Orphan Center. Umekuja, unajisikiaje kuwepo maeneo haya?
Najisikia furaha, najisikia vizuri, najisikia amani kuwepo katika hichi kituo cha Nuru.
Sawa sawa. Ya, kama unavyojisikia furaha, unajisikia amani, unajisikia vizuri kabisa, lakini kuna changamoto ambazo umekutana nazo sasa hivyo. Ya, changamoto gani ambazo unaziona kwamba hizi kweli zimekugusa sana wewe kama mtu kutoka nje umekuja kutembelea hawa watoto?
Changamoto kubwa niliyoiona katika hichi kituo nimeona kuna watoto walemavu. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho nimekiona ni kwamba bado hawajapata ule msaada au vitu kwa ajili ya kuwasaidia watoto walemavu. Kama kuna mtoto mlemavu mwingine anashinda amelala juani, hana vitu, yani wamemzungushia tu mabebisho na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Ya, lakini pia naona bado wanahitaji msaada, watu wa kuwasaidia kufanya kazi, kupika, kuwasaidia kusafisha nguo za watoto, kuwasafisha watoto na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo kwa maoni yako unaishauri nini serikali na jamii ifanye nini ili tuweze kuona?
Kwa maoni yangu ninawashauri serikali kama ina uwezo ingekuwa inadhamini zaidi hivi vitu vya watoto yatima, labda kuwasaidia kuwapatia watu wa kuwafanyia kazi, lakini pia jamii, mtu mmoja mmoja, majirani, tusichoke. Unapopata muda anaweza akaja tu unasaidia kazi mbili tatu, alafu tunaendelea na maisha ya kawaida.
Da, shukran sana dada kwa muda wako. Tunakupenda sana na pia tunapenda maoni yako. Asante sana. Naona uko na mtoto hapo.
Mm.
Haya.
Tunashukuru. Sisi ni kikundi cha SYE Sanaa Yangu Entertainment Group tukiwa hapa Nuru Orphan Center. Asante. Na tukiwa tunaendelea na mahojiano na baadhi ya wanafunzi wa chuo cha Mbeya University, tumepata nafasi ya kukutana na MC Navara na maswali machache ya kuweza kwenda kumuuliza. Habari MC za muda,
Na salama tu. Za muda namshukuru Mungu.
unajisikiaje kufika katika sehemu kama hii na kuwaona kupata nafasi ya kutembelea watoto wenye uhitaji?
Kwanza namshukuru Mungu, hapo unavyoona niko na mtoto ambaye hana wazazi, lakini sisi tumeamua kuwa wazazi wake kuja kuwatembelea. Kwa ni jambo ambalo la kumshukuru Mungu. Alafu pia na wa encourage wengine pia wanapopata muda wa weekend kama huu kuja kwenda kwenye sehemu za watoto yatima au watoto wenye mazingira magumu kama hivi, kucheza nao na kuwashika inaleta baraka na inaleta furaha kwenye mioyo yetu, na Mungu anatusaidia, anatubariki.
Naam. Kuna changamoto ya kituo cha afya ambapo inaonekana katika hii sehemu hamna huduma ya afya, ni sio rafiki mpaka Watu waende mjini kutibiwa. Unaweza kushauri nini serikali au jamii inayozunguka hapa hivi, au unaweza ukafanya nini kusababisha hata kituo cha hapa kisogee karibu hapa?
Kwanza kuna uongozi wa serikali ya mtaa, lazima wawe na taarifa hiyo. Kisha ukishaenda kwa serikali ya mtaa, ukiwapa ile proposal ya matatizo na changamoto ambazo zinatokea katika senta kama hizo za kulea watoto wenye mazingira magumu, wao wenyewe watakudirect sehemu husika, aidha kutafuta wafadhili au wao wenyewe kujichanga kama mtaa kuweza kufanikisha jambo hilo, ikiwemo pamoja na kutafuta usafiri wa uhakika kwa ajili ya watoto wanapopata matatizo usiku na wakati mwingine wowote waweze kwenda hospitali kwa wakati, kwa sababu hawa ni taifa la kesho na ni viumbe vya Mungu. Sio kama uncle katoto kazuri. Yeah.
Naam, nashukuru sana. Ni mimi Justin Jackson, SYE. Asante.
Asante sana.